Serikali hatimaye imebuni kamati maalum ya kitaifa kushughulikia dharura za mafuriko na kutangaza mikakati ya kukabiliana na athari za mvua kubwa zinazoshuhudiwa humu nchini. Rais William Ruto akiangazia mipangilio hiyo kutekelezwa kwa dharura huku akiwataka Wakenya kuwa waangalifu. Na kama Brenda Wanga anavyotuarifu sasa, mikakati hii ya serikali imejiri kuchelewa licha ya tahadhari ya mapema kutoka kwa idara ya utabiri wa hali ya anga humu nchini.
Serikali kuu sasa imechukua hatua za kukabiliana na janga la mafuriko nchini baada ya mvua kubwa kunyesha kwa zaidi ya wiki moja na kusababisha maafa makubwa.
Government, under the leadership of President William Ruto, will do whatever it takes, will apply all the required resources in terms of money and personnel to make sure that lives are not lost and the people of Kenya are protected from this disaster.
Rais Ruto sasa akiteua kamati itakayoshughulikia janga hili na kutafuta suluhu kwa athari za mvua inayozidi kunyesha.
But also we have the challenge now of floods in different areas.
Baadhi ya hatua ambazo serikali inapania kuchukua ni kuwapa makao waathirika wa mafuriko, kutoa vyakula, nguo na mahitaji mengine. Aidha, serikali itaongoza shughuli za uokoaji huku ofisi maalumu ya kushughulikia janga hili ikitengewa sehemu katika jumba la Nyayo hapa Nairobi.
Agency Emergency Response Center has been activated from 4 p.m. this afternoon.
Hata hivyo, hatua hizi za serikali kuu zimechukuliwa baada ya waathiriwa na hata viongozi wa kidini kuikosoa serikali kwa kasi ya kushughulikia janga hili.
That both the national and county governments failed to put in place measures to ensure effective flow of flood waters despite being warned of heavy rains by the Meteorology Department.
Serikali ikionekana kukamatwa ikiwa haijajiandaa na mafuriko ambayo yameleta athari kubwa kote nchini.
And therefore it is important for us to be proactive in terms of what interventions can we make. There are citizens living in very dangerous places, and those are the most vulnerable at this point.
Waathiriwa wakiilaumu serikali kuu kwa kutojiandaa mapema licha ya utabiri na tahadhari iliyotolewa na idara ya hali ya anga nchini.
The features that brought about the enhanced rainfall for October, November, December, which we observed into January. Some of the features are still in force. They are dying down, but they are still strong enough to enhance the rainfall.
Na licha ya serikali kufahamu haya, utekelezaji wake umeonekana kwanza kuchelewa, kwani ni muda sasa tangu kuanza kwa msimu wa mvua. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.